Anaolewa. Kwa hiyo shoga zake wanampa makumbato baridi pale na hongera nyingi. Baada ya muda mama yake Nicole naye akaingia, akampongeza pale na akamshukuru sana Mungu kwa hii hatua kubwa alopiga. Na wish babako angekuwa mzima ashuhudie hili. Dada mkubwa anaitwa Pearl akasema, "Hey mama, leo ni siku ya furaha, hakuna machozi, hakuna kulia, sawa?" Basi makumbato na nini. Huku upande wa pili tunakutana na bwana harusi anaitwa Ethan, yuko na washikaji zake wote mabachela, wamekuja tu kumsupport mshikaji wao. Kila mtu kala suti muda huo. Sasa huku kwa akina Nicole wakati wanapata picha za familia, mama akapigiwa simu akaokota. Kuna watu walikuwa nawaelekeza wafike eneo la tukio, hivyo ikambidi atoke nje kabisa. Baada ya muda Pearl naye akaondoka, ni mwanakamati huyu na kuna kreti zimepelea huko. Hapo hapo kuna dada anaitwa Jackie akaja na zawadi ya Nicole kutoka kwa mume wake Ethan. Nicole akaipokea kwa bashasha kubwa, akakaa chini, akaanza kuifungua sasa aone kuna nini. Akapambana kishenzi kufungua boksi lilikuwa limefungwa kisawasawa. Ile anafungua hivi anakutana na picha ya mume wake yupo kitandani na huyu huyu Jackie shoga yake na wako wa mnyama. Hii ilimpiga usoni hadi Jackie mwenyewe. Nicole akaanza kumpiga Jackie, kwa nini amfanyie hivi? Huku kwa Ethan na washikaji zake wanagonga cheers, wanamtakia mchizi maisha mema kwenye ndoa yake na ndoa idumu sana. Hapo hapo Nicole akaingia na lia kishenzi. Ethan, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini? Yaani shoga yangu kabisa. Mchizi akawa haelewi, ndo akaiona ile picha. Hey, akashtuka kishenzi akatoa na miwani kabisa. Nataka uniangalie machoni na unielezee vizuri. Ethan kapatwa kigugumizi kikali, hakuna neno linalosikika. Yaani shoga yangu, hii ni siku mbaya sana maishani mwangu. Akaondoka eneo la tukio. Nicole akashuka mpaka huku chini akaanza kupunguza uzito taratibu. Akatoka nje akavua na viatu akaanza kukimbia sasa. Huku ndani washikaji zake Ethan wakamuuliza, ulikuwa unafikiria nini we mzee? Chizi anasema yeye mwenyewe haelewi hii kitu imetokeaje. Kulikuwa na mwana kala suti nyeupe akasema, ni heri umfuate Nicole umbembeleze akubali kuolewa na wewe. Na mwingine akasema, ndio nenda. Ethan akatoka nduki kumwahi mke wake mtarajiwa. Huku nje akakutana na Jack. Jack akamwambia mchizi kwamba Nicole aliondoka tu mara baada ya kuona zile picha zao. Sasa nani alizitoa hizo picha? Ethan mwenyewe hajui nani kazileta hapa. Basi akatoka race hivyo hivyo, inabidi ampate kwanza Nicole. Wazee wa kazi nao wakawa wanafuata kwa nyuma. Lazima wale msosi leo, haiwezekani shughuli ife dakika za mwisho. Tumechanga bana. Nicole akakimbia mpaka hii mitaa ambapo kulikuwa na dereva taxi anamshusha mteja wake kwa kelele nyingi. Alitakiwa kumlipa buku 10 akamlipa buku 5 tu, kisha akaondoka. Hapo hapo Nicole akaingia akasema, taxi tafadhali, naomba unitoe ili eneo. Kimetokea nini? Mi nitakulipa, unataka pesa sio? Mi nitakulipa hata zaidi yake. Kwani shilingi ngapi? Elfu 20, 30, 40, 50 au 100,000? Mi nitakulipa, twende tu. Kwa hiyo utanilipa 100,000? Ndio, kiasi chochote, nitoe tu ili eneo hapa. Akajibwaga kwenye gari. Licha ya yote, mchizi akawa bado anamuwaza tu mteja alompa buku 5. Mara Ethan naye akapita hapa akageuka, hey, mzee, umeona kuna bi harusi anapita haya maeneo? Oh, bi harusi? Ndio, muelezee vizuri. Ni mwembamba hivi. Oh, mwembamba, ana mwili mdogo hivi. Huyo huyo, na wala sio mrefu wala mfupi. Ndio huyo huyo. Kwa hiyo kapita hapa. Mchizi hakumjibu nyoo, nikutajia alipo uondoke na mteja wangu wa 100,000. Kwa hiyo akaingia kwenye gari, washikaji zake Ethan nao akapita. Yaani wako na ndugu yao mpaka ndoa ifungwe. Basi bana, safari ikaanza. Kwa hiyo huyu mchizi dereva taxi anaitwa Austin. Akawa anamshangaa tu Nicole analia kishenzi. Hataki kabisa kujihusisha na matatizo yake, maana alionayo yanamtosha. Kwa hiyo akawa anamchungulia tu kwa ananyosha goti. Huku familia nayo ikatoka kumtafuta Nicole. Mama analia kishenzi muda huo. Baada ya muda Ethan akarudi. Mama akaanza kumvuta amwambie binti yake uko wapi. Hii ndoa imeshavurugika maana kila mwenye suti akawa anavutwa vutwa tu. Huku Austin akamleta Nicole mpaka nje ya mji kabisa, kisha akapaki pembeni. Nicole akauliza, kwa nini umepaki sasa? Chizi akasema siwezi kuendesha bila direction. Hukuniambia unakwenda wapi? Nicole akasema wewe nenda popote tu tafadhali. Mwana akakataa akasema mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nitakulipa, nimeshakwambia nitakulipa unachotaka, wewe nipeleke tu popote. Chizi akasema najua utalipa, lakini naona ushuke tu uchukue usafiri mwingine tafadhali. Kama ni kuhusu pesa nitakulipa mara mbili. Madam, haijalishi hata kama utanilipa mara tatu. We nilipe tu hela hii safari, halafu ushuke uendelee kutafuta gari nyingine huko. Nicole kujicheki hata simu yake hana, hivyo hawezi kumlipa jamaa kwa sababu hana keshi pia. Mchizi akachoka. Akasema ni sawa tu, leo ni siku yangu mbaya, kwa hiyo ni sawa tu, we shuka. Nicole bado akawa anamuomba asimuache hapa, basi amsogeze hata sehemu. Austin akagoma, akamuomba tu ashuke kwenye gari. Basi Nicole kinyonge sana akashuka, mchizi naye akaondoka eneo la tukio. Basi mdada akaanza kutembea peku hapa mjini. Leo ilikuwa ni siku yake nzuri sana kwenye maisha yake, lakini kabla haijakamilika imegeuka kuwa siku mbaya sana kwenye maisha yake. Ilibaki kidogo tu aolewe na tapeli.
Frida's Hair TZ tunauza human hair wigs aina zote, raw ya ukweli kabisa kutoka Cambodian, Malaysian hadi Peruvian ambazo unaweza kuvaa bila hata tone ya gundi. Tunashonea weaving, tunasuka tied knots, tunafanya wig revamp, yani hata kama wigi yako imechoka tunaifanya na kuwa mpya kabisa. Pia tunauza all accessories kama mafuta ya wigi, spray na mengine mengi. Ukiwa na wigi yako pia tuletee, tutaifanya uweze kuivaa bila gundi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Sinza Mori, opposite na kituo cha mafuta cha Big Boni. Dodoma tupo Chako ni Chako na Mwanza tupo kona ya Bweru. Tunatuma mizigo kwa uaminifu mkubwa mikoa yote Tanzania na hata nchi jirani pia. Nasubiri nini? Frida's Hair TZ, best quality hair at affordable price. Basi bana, Nicole akazunguka hapa mjini mpaka mishale fulani vya saa 1 usiku. Mwana alipita na gari hapa darajani akamuona. Akamuonea huruma sana, akaamua kumsaidia tu, ambebe tena ampeleke mpaka kwao ikiwezekana, hata kama hatomlipa. Basi wakaja kukaa ili eneo kwanza. Nicole akaanza kumuelezea Austin ilivyokuwa, jinsi alivyoamka kwa furaha leo. Alitegemea ingekuwa siku ya furaha sana kwake, lakini mwisho akaletewa picha za mume wake anampiga mabusu rafiki yake kabisa. Anasema hayo waga anayaonaga kwenye movie tu, hayakutakiwa kabisa kumtokea yeye. Na swali kubwa analojiuliza ni kwamba wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda gani? Kwa nini hakujua siku zote hizo? Austin akamwambia hayo sio makosa yako kutokujua, kwa sababu ulimwamini sana. Kwa hiyo hakukuwa na upenyo wa wewe kuhisi au kustukia chochote. Akampa pole sana kwa aliyomkuta. Basi wakala maji pale. Nicole akamshukuru sana Austin, hamjui lakini kaamua kuacha kazi zake na kumzingatia yeye. Kwa hiyo anashukuru sana. Mchizi akamwambia usijali, lakini muda umekwenda sana. Sasa naomba nikupeleke nyumbani. Nicole akasema hapana, hataki kabisa kwenda nyumbani sasa hivi, hataki kukutana na yoyote. Austin akamwambia sasa huwezi kuendelea kukimbia kila mtu. Nicole akasema wewe niache tu niendelee kukimbia mpaka pale nitakaposhindwa kukimbia zaidi. Mchizi akasema basi sawa, niambie nikupeleke wapi? Nicole akasema popote tu, au labda kwako. Nyumbani kwangu? Eh. Mchizi akacheka kwanza. Yaani nikupeleke kwangu? Samahani lakini siwezi kukupeleka kwangu kwa sababu ndo tumekutana tu na bado unijui vizuri. Nicole akasema lakini najua ni mtu mzuri, umeacha kazi zako, umekaa na mimi hapa, umenizingatia, wewe ni mtu mzuri. Baada ya kuombwa sana, Austin akakubali kwenda naye kwake, lakini atamrudisha kwao kesho asubuhi na mapema. Nicole akasema sawa. Basi moja kwa moja mpaka kwa mchizi. Bi harusi kadondokea kwenye geto la dereva taxi. Mchizi akampeleka chumbani akamwambia hiki ni chumba changu, lakini kiuhalisia nina share na rafiki yangu. Nicole akasema oh, nisameheni kwa kuwaingilia. Austin akasema hakuna shida kwa sababu mchizi arudi nyumbani leo, alafu mimi nitalala sebleni pale. Nicole akashukuru tu. Mchizi akaenda kwenye kabati akamchekia nguo ambazo zitamfaa ili abadilishe hilo gauni. Akapata tupisi moja alikuwa hajawahi hata kuifungua akampatia. Akamwelekeza na bafuni pia, kisha akaondoka. Akaja kujibwaga kwenye kochi huku. Baada ya muda kidogo tu akaingia mchizi wake ambaye waga wanaishi pamoja humu ndani, anaitwa Tega. Mchizi akamuuliza unafanya nini hapa? Tega akasema kwani nimeingia nyumba ya watu au? Mchizi akasema hapana, lakini si ulisema leo hauji wewe, unalala huko kazini? Mchizi akasema ndio, lakini nimebadili maamuzi, alafu nimechoka, ngoja nikaoge. Mchizi akamzuia atulie kwanza. Kisha akakaa akamwelezea mchongo mzima ulivyokaa. Tega akasema ingawa sijapenda ulivyomleta hapa nyumbani, lakini ni heri umefanya jambo jema sana. Ila mchizi kazingua eh. Sasa kwa nini akaruka na shoga yake? Majibu hawana. Basi washikaji wakajigawa kwa kuwa wana kochi moja tu. Tega akalala kwenye kochi, aliyeleta mgeni akalala kwenye kiti. Mida usiku mwingi huku ndani, Nicole usingizi haupandi. Akatoka sebleni akakuta washikaji wamejibwaga hapa. Akachukua simu ya Austin, akamtoa kofia taratibu, akafungua Face ID. Si unajua Face ID za Android zinafunguka hata kama mtu kafumba macho. Kwa hiyo akarudi na simu chumbani, kisha akampigia dada yake Pearl. Akamjuza tu kwamba yeye ni mzima. Pearl akasisitiza kujua yuko wapi ili waje kumchukua. Nicole akamtajia anwani. Basi bana, kesho yake asubuhi mchizi anajigeuza kwenye kiti. Hemu ashumu mtu anajigeuza kwenye kiti. Tega akasogea akamwamsha. Mchizi kimya. Akasogea akampiga shati. Alikurupuka huyo mpaka akabinukia kwenye kochi. Kuna shida gani? We mzee, huoni muda? Hem, kamtoe mgeni wako huko, nataka nikaoge eti. Austin akaingia sasa kumwamsha Nicole, kwani alimkuta sasa muda mno ameshaondoka. Akatoka sebuleni akamuuliza Tega, ulimuona akitoka? Tega akasema nani huyo? Mgeni wangu.